Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Maneno kutoka kwangu ni mawili tu. Jambo la kwanza, nyinyi mmesoma historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nataka mchukue kwenye utoto wake. Historia inasema wakati Mtume Muhammad yuko tumboni kwa mama yake Bi Amina, kabla hajazaliwa baba yake kafariki. Alipofika umri wa miaka takriban 4, mama yake naye akafariki. Alipofika minane minane, babu yake anayomlea naye akafariki. Kazi aliyoanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuchunga mbuzi. Nadhani hizo mnasomesha sana, kuchunga mbuzi. Alafu baadaye akapelekwa zake Sham kufanya biashara akiwa na umri huo wa miaka 13, 12. Alafu alipokuja kuajiriwa, bosi wake wa kwanza mwanamke. Ukitizama historia hii mpaka hapa tu utaona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama hapendwi na Mungu vile. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba katika vipenzi vyake anavyovipenda number 1 ni nani? Sallallahu alaihi wasallam, ni Mtume. Haya, Mungu anampenda vipi Mtume wakati baba yake kamtoa roho, hali ya kuwa yeye hata kuja hajakuja. Ana umri wa miaka 5 4, anamchukua na mama yake. Kwa sura ya kawaida utaona kwamba katika watu wenye bahati mbaya utamwona ni nani? Mtume Muhammad. Halafu mtume wa Mungu anayependwa na Mungu anachunga mbuzi, itakiwa awe bosi mkubwa. Lakini yote hayo, halafu bosi wake wa kwanza mwanamke. Wewe ambao unatumwa na mwanamke tu unanuna. Lakini yule aliyependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapitishwa humu. Nikinukuu maneno ya Shekhe Isa anasema katika mafunzo, mnakwenda kwenye mafunzo, waliofanikiwa duniani ni wale waliopitishwa njia ngumu. Hard skills, si sawa Shekhe? Kwa Kiingereza. Yaani ukipitishwa njia ngumu ndio unafanikiwa. Watu wote wale waliopita njia rahisi ndio mazamwamwa duniani, hawana jambo. Sijui unanielewa vizuri? Nini maana yangu ya kusema maneno haya? Hebu safirini na hii hapa tu, kipande hiki tu. Kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kapitishwa njia ngumu. Vipi wewe ukaenda kufata ilmu upitishwe njia rahisi? Nadhani tutakuwa mnaelewa. Katikati hapa tulivurugana kidogo, kama mnakumbuka Tulivurugana makusudi kwa sababu nataka mpitishwe njia ngumu ndio mtafanikiwa. Kwa hiyo huko mnapokwenda, kila mkikutana na njia ngumu ujue ndio mafanikio yenu. Sasa sio mnakwenda kule umekuwa laini laini, ukiwa laini umekwisha, huwezi kufanikiwa. Na dunia yenyewe imebadilika, na huko yenyewe ndo wanasema jinsia moja watu wanaoana tu. Kwa hiyo lazima uwe mgumu hivi, ukiwa mgumu ndio utafanikiwa. Sijui, nadhani nitakuwa nimeeleweka hapa. Hapo lugha hiyo tutakuwa tumeelewana vizuri. Aya, mafanikio. Mafanikio yenu yapo kwenye maradhi aina 6. Mkipambana nayo hayo mmefanikiwa. Na hayo yanaitwa katika maradhi ya batinia. Kwa wale watu wataalamu wa mambo ya tasawuf wanaeleza maradhi yako aina mbili. Kuna maradhi dhahiria wa batinia. Dhahiria ndio yale yanatibiwa na daktari, lakini batinia haya mwenyewe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na maradhi hayo yanakaa moyoni. Maradhi ya kwanza kabisa hikdi, nongwa. Hamna mzaramu kati yenu wewe, sababu wao wanakutajia wataalamu wa nongwa na mimi mzaramu. Cha kwanza nongwa, msiwe na nongwa huko mnapokwenda. Yawezekana mwalimu akasema kitu, halafu bahati mbaya ile kitu hukufanya wewe, kafanya mwingine, ukasingiziwa wewe au ukaambiwa wewe. Acha nongwa, utafanikiwa. Pili, kibri. Na Mwenyezi Mungu kibri kakataza, hata ukisoma katika Suratul Isra, wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula. Usitembee kwa kujikweza, jishushe, kwa sababu hata ukijikweza huwezi, lan takhriqa al-ardha, huwezi kuitoboa ardhi, walan tablugha al-jibala tula, huwezi kuufikia, yani kuupita mlima kiurefu. Kwa maana lazima msiwe na kibri, mkienda huko msiwe na kiburi. Shetani mpaka leo anasomewa tu a'udhu billahi minash shaitani rajim, kilichomvuruga kibri. Na wewe isije kaenda kule, umefika kule South Africa ukakumbana na a'udhu billahi, umekwisha. Kibri, somo la pili, Maradhi ya pili kibri. Tatatu al-ujbu, kujiona na kujisikia. Sawa? Wengine hapa situpo hapa, kuna makabila hayo ya kujisikia siyataji, kitu tushajuana. Kwa hiyo ile tabia ile ya kujisikia achana nayo, kujionyesha ria pia. Na kingine choyo, siwe na choyo. Kitu umekijua wewe vizuri kuliko mwenzako, msaidie. Maradhi haya jitahidini sana msiwe nayo, mkipambana nayo mmefanikiwa, tuna hakika tutapata watu wa sawasawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.